Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kustawisha msitu kuzunguka eneo lote la bwawa la Mindu mita 500 na kuondoka na kando kando ya mita yote mitano kwa kiwango cha mita 60 kutoka kwenye kingo za mito hiyo, eneo lote hilo liweze kugeuzwa msitu. Na mpango huu unapendekezwa utekelezwe kwa awamu kuu tatu zifuatazo. Awamu ya kwanza iwe ni kupanda miti upande wa juu wa bwawa eneo la shirika la Mzinga, kwa maana eneo hili ambalo tumelizunguka kutokea kwenye bwawa kwenda kwenye nyumba za ibada zilizopo mpaka ng'ambo ya mto ambao unaenda kuingiza maji kwenye bwawa la Mindu ligeuzwe misitu kwa kupanda miti 50,000. Awamu ya pili iwe ni kupanda miti pembezoni mwa mito yote mitano, miti takriban 400,000, kugeuza msitu kiasi cha mita 60 kutoka kwenye kando ya mito hiyo. Awamu ya tatu iwe ni kupanda miti upande wa juu wa bwawa eneo la Mindu, kwa maana kule barabara iendayo Iringa, miti 50,000, na leo hii jumla ya miti 15,000 itapandwa kama ufunguzi awamu ya kwanza ya kurejesha uoto wa chanzo hiki kwa upande huu wa eneo la Mzinga.
Mgeni rasmi, miaka hiyo tunakuwa, marehemu Baraka Mwishe alikuwa na kawimbo kake kazuri sana. Siwezi kukaimba mimi, sauti yangu ni ya kikamanda, kwa hiyo inaweza ikatoka vibaya. Lakini alikuwa anaelezea jinsi Morogoro inavyopendeza na maji yanavyotiririka mlimani. Leo hii nikiangalia maji yanayotiririka mlimani ni haba. Ili Mindu iweze kupata maji lazima maji yatiririke mlimani. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa vizuri, maji yaliyokuwa yanatiririka milimani miaka hiyo yarudi. Kwa hiyo jukumu la ulinzi kuhakikisha kwamba maji yanakuwepo ni letu sote, lakini vyombo vya ulinzi na usalama wana jukumu zaidi. Mkurugenzi alivyokuja ndio hiki tukasema tuko pamoja. Ulinzi wa nchi ni pamoja na ulinzi wa maji, na kwa sababu bonde hili au bwawa hili liko jirani na sisi, wadau wa kwanza wa ulinzi ni sisi, shirika la Mzinga, kikosi mazao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko pamoja katika hili, ni jukumu letu, ni sehemu ya majukumu ya ulinzi wa nchi, wala halina mjadala. Tuko pamoja. Na wakati ule ilipokuja wazo la kuunda kamati, sisi tuko pamoja kabisa na uongozi wa wilaya pamoja na MORUWASA kuhakikisha kwamba kampeni ya kuifanya Mindu iishi inafanikiwa na itafanikiwa. Tuifanye Mindu izungukwe na miti, hilo linawezekana.
Miti isiyopungua 500,000. Huu mpango ni wa muda mrefu, na hili tunalizungumzia sio kwa manispaa ya Morogoro peke yake au eneo hili peke yake, tunazungumzia kwa wilaya nzima. Tumeanza kampeni wilaya nzima, na hivi ninavyoongea hata Morogoro vijijini huko kuna hamasa kama hii ya kupanda miti. Kwa hiyo hii kampeni ni ya wilaya nzima, ila hapa tumeona lazima tuweke nguvu kwa sababu kuna uharibifu mkubwa wa mazingira hivi sasa. Tumeelezwa hapa kwamba kuna uharibifu mkubwa. Ndugu zanguni, bila kumung'unya maneno, lazima tuchukue hatua za madhubuti kabisa na ambazo pengine baadhi ya watu hawatazipenda kunusuru bwawa la Mindu, na hili tutalifanya.
Mimi niwapongeze sana kikosi cha mazao na kamati nzima na wana mazingira wote. Nimefurahi hapa kuona makundi mbalimbali. Mfahamu kwamba hili jambo ambalo tunalifanya hapa ni jambo ambalo ni zuri na lina manufaa kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba kwa hili la bwawa, wananchi wanaozunguka bwawa la Mindu wafahamu kwamba wao wenyewe wana wajibu wa kwanza wa kulilinda hili bwawa la Mindu, na kwamba uharibifu wa bwawa maana yake ni kuwasaliti watu wa manispaa ya Morogoro, lakini kwa kweli kubwa zaidi ni kuvunja sheria. Kwa hiyo pale ambapo tutasimama kidete kutetea bwawa, tunaomba wengine watuunge mkono, na hasa wale wanaoharibu mazingira. Tutakapotoa tamko la kuondoka katika maeneo haya, tamko hilo litafsiriwe kwa nia njema tu, kwamba nia yetu ni afadhali wachache wapate shida kidogo kupata maeneo mengine ya kulima, lakini tuokoe maelfu ya wananchi ambao wanategemea bwawa hili kwa ajili ya maisha yao. Na zoezi hili litaendelea mpaka milimani, tutaendelea ili kuhakikisha kwamba maji yanaingia katika bwawa na sisi na vizazi vijavyo wanafaidika na hili bwawa. Bwawa hili kama alivyosema mkurugenzi wa MORUWASA lina miaka 40. Sasa kama miaka 40 kwa kasi hii na kwenda ya uharibifu ingefanyika miaka 40 iliyopita, bila shaka leo tungekuwa na shida sana ya upatikanaji wa maji katika mji wetu. Tumetoa maelekezo kwamba katika shule zote za msingi na sekondari maafisa elimu waanze kuandaa miche ya miti na wazazi wenyewe washiriki katika hilo zoezi. Matazamio yetu ni kwamba kila mzazi ama wa shule ya msingi au ya sekondari atakapokwenda kumpeleka mtoto wake shuleni, mtoto huyo lazima awe na mche mmoja. Yaani tafsiri yake ni kwamba kwenye shule za msingi tumeona wastani wa kupokea watoto ni kati ya watoto 100 mpaka 120. Kama kila mtoto atapanda mche mmoja, maana yake shule ya msingi itakuwa sasa na miche 100, hata kama tukisema 70%. Kwa hiyo baada ya kipindi fulani shule zetu za msingi na sekondari zitakuwa na miche ya kutosha. Na kwa sababu miche ile itaonekana mingi, hasa maeneo ya shule yako madogo au hana eneo kubwa, hiyo miche pia itapandwa katika maeneo ya vijiji. Tunataka tuanze kufanya mpango wa kisayansi wa upandaji wa miti katika wilaya yetu nzima ya Morogoro. Kwa hiyo ujumbe huu wafikie, na tutakagua shule kwa shule na watendaji wote tutawakagua kwa kutumia hicho kigezo.